Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mtazamaji wa Africa TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tunakutana tena katika sehemu yetu hii ya 16 katika kipindi chetu cha Adabu Safar, adabu ya safari ama muongozo wa safari katika Uislamu. Adabu Safar fil Islam, muongozo wa adabu wa safari katika Uislamu au muongozo wa safari katika Uislamu. Katika sehemu yetu ya 15 tuliishia katika hadithi ya sahaba huyu Sahl ibn Amr, wa qila Sahl ibn Rabi' ibn Amr al-Ansari al-ma'ruf bibn al-Handaliya, wa huwa min ahli bai'ati ar-Ridwan radiyallahu anhum. Bai'atu ar-Ridwan kanat fi al-Hudaybiyah tahta ash-shajara. Bai'atu ar-Ridwan ilifanyika katika eneo la Hudaybiyah. Hapa katika hadithi hii tunachotaka kukisoma katika mwongozo wa safari, namna gani tunavyotakiwa kutoa kipaumbele kuhusu usalama, yani kuhusu usalama wa vyombo vya usafiri. Mtume wakati ule sallallahu alaihi wasallam aliwasisitiza masahaba na wale wanaosafiri wakati ule waangalie usalama wa wanyama ambao ndio ilikuwa vyombo vyao vya usafiri kwa wakati ule. Lakini sasa wakati wetu sisi sasa hivi vyombo vyetu vya usafiri hivi sasa ni ima ni ndege ama meli ama treni ama basi, gari, bodaboda, bajaji, tuktuk au raksha kama wanavyosema Sudani. Hayo yote ni ndivyo vyombo vyetu vya usafiri na uchukuzi. Sasa huyu Ibn al-Handaliya anasema marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biba'irin qad lahiqa dhahruhu bibatnihi faqal ittaqu llaha fi hadhihi albahima allati au albahaim almu'jama farkabuha salihatan wakuluha salihatan. Rawahu Abu Daud fi kitab aljihad, babu ma yu'maru bihi min alqiyam ala ad-dawab walbahaim. Mtume siku moja amepita mnyama ambaye ilikuwa ni chombo cha usafiri wakati huo, akamuona yule mnyama mizigo aliyobebeshwa ilikuwa ni mingi sana, kiasi ambacho ilikuwa inaonekana kama tumbo lake linataka kugusana na mgongo, kwa sababu mzigo ulikuwa mkubwa sana. Mtume alimuonea huruma yule mnyama, akasema ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu enyi wasafiri, fi hadhihi albahaim, kuhusu hawa wanyama, ni viumbe hao, almujama, viumbe ambao hawazungumzi, yani hawawezi kuongea. Ngamia, punda, mbuzi hawezi kuongea. Sasa Mtume akawaambia farkabuha salihatan, mtakapotaka kusafiri kutumia wanyama hawa, basi safirini hali ya kuwa ni wazima, wana afya nzuri. Wakuluha salihatan, na mle nyama zao hali ya kuwa ni salama. Hapa tunapata fundisho kwamba msafiri anatakiwa pia vile vile achague chombo cha kusafiria. Chagua gari ya kusafiria ambayo kwako itakuwa ni salama, ama shirika la ndege ambalo unaloridhika na huduma zake, ili uweze kwenda kusafiri katika chombo ambacho usafiri wake utakaa vizuri kwenye kiti, utasafiri, huduma zao zinakuwa ni nzuri na za kuridhisha.
Sasa hapa tunapata mafundisho kwamba ngamia ambaye anayeliwa, ina maana ngamia analiwa, na hata kama alikuwa anatumika kama chombo cha usafiri, itakapobidi kuliwa nyama yake inaliwa, wala hakuna kizuizi cha aina yoyote. Katika hadithi inayofuatia ambayo inasimuliwa na Abu Jaafar, an Abi Jaafar Abdullah ibn Jaafar radiyallahu anhuma qal ardafani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin khalfahu wa asarra ilayya hadithan la uhaddithu bihi ahadan minan nas. Qala Abu Abdullah au qala Abu Ja'far wa kana ahabba mastatara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lihajatihi fadhahaba lihajatihi hadafun au haishu nakhlin, yani haitu nakhl. Rawahu Muslim hakadha mukhtasara. وزاد فيه البرقاني بإسناد مثل هذا بعد قوله حائط نخل فدخل حائطا لرجل من الأنصار فإذا فيه جمل فلما رأى الجمل النبي صلى الله عليه وسلم جرجره وذرفت عيناه فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم فمسح سراته أي سنامه وظفراه فسكن فقال صلى الله عليه وسلم من رب هذا الجمل؟ لمن هذا الجمل؟ فجاء فتى من الأنصار فقال هذا لي يا رسول الله. قال أفلا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياه فإنه يشكو إلي أنك تجيعه وتدئبه. رواه أبو داود. Hapa huyu Abu Jaafar ambaye ni Abdullah ibn Jaafar anasema ardafani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinifungasha mtume wa Mwenyezi Mungu, ama alinibeba kwa nyuma kwenye mnyama alikuwa anampanda. Kwa lugha ya sasa wanasema alinipa lifti. Ardafani Rasulullah, alinipa lifti mtume wa Mwenyezi Mungu, dhata yaumin khalfahu, siku moja nyuma yake. Na maana mtume alimwambia panda nyuma ya mnyama. Kwa mfano kama mtu ana pikipiki, ana bodaboda au na hiyo bajaji ama ana gari, anapita anamwambia bwana unakwenda wapi? Nakwenda pale. Anasema twende, hata kama huko unakokwenda mimi sifiki, lakini nitakusogeza mbele. Sasa mtume akawa amempandisha nyuma yake. Hapa tunapata fundisho Waislamu wenzangu kwamba wale ambao Allah amewapa neema ya magari ama bajaji ama usafiri wa aina yote, utakapomkuta mwenzio barabarani unamfahamu, hasa ninaposema unamfahamu na kusudia kwamba dunia imeharibika, unaweza ukampa lifti mtu ukajikuta unajuta ama ukajikuta umeingia katika hasara ama yakatokea mambo ya hatari. Imani yako inaweza kukuponza kwa sababu dunia imeharibika. Wanadamu nafsi zao zinakwenda kwenye unyama, na wanyama ni bora hivi sasa kuliko nafsi za baadhi ya wanadamu. Sasa mtume alimwambia njoo nikufungasha, akamfungasha, akampa lifti. Sasa huyu bana anasema wakana ahabba mastatara bihi Rasulullah lihajatihi hadathun au haishu nakhl. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi anapenda kujistiri na mti, yani mti wa mtende ama gogo la mtende atakapokuwa anataka kujisaidia. Rawahu Muslim, ipo katika mukhtasar namna hii. Sasa fa idha fihi jamalun, Mtume alipokuwa ameingia katika shamba la mtu mmoja katika watu wa Madina, ghafla akamkuta ngamia. Alipomkuta ngamia mle ndani, fa idha fihi rajulun jamal, akamkuta ngamia. Falamma raa aljamalu, yule ngamia alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, jarjara, yule ngamia akanyanyua sauti yake. Jarjara wa huwa sautu aljamal, yani rafa'a sautahu, akanyanyua sauti yake. Aliponyanyua sauti yake ni ishara kama alikuwa analalamikia kitu fulani. Jarjara, akanyanyua sauti yake. Ndio maana ukienda katika Alfia ibn Malik katika babu ma katika asmaul aswat au asmaul hayawanati, asema wabihi khutiba ma la yaqilu min mushbihi ismi al-fi'l sawtan yuj'alu kadhaka alladhi ajda hikayatan kaqab sawt al-ghurab qab ba'anzun hadha shajarun wa ma'u a'aitu law yanfa'uni al-i'a'u. A sawt al-ans. Fajarjara, huyu ngamia akanyanyua sauti yake. Ina maana alitoa sauti kama anamlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadharafat ainahu, yule ngamia akatokwa machozi, macho yake akatokwa na machozi. Subhanallah. Faatahu nabii, Mtume akamfuata yule ngamia baada ya kumuona anatoa sauti, na kuna maneno yule ngamia alikuwa anayazungumza, baadaye Mtume alikuja akayafahamu. Yule ngamia alikuwa anamwambia Mtume maneno na machozi yanamtoka. Faatahu nabii, Mtume akamfuata yule ngamia, famasaha saratahu, akawa anampakusa pakusa katika ile nundu yake, kwa sababu ngamia ana nundu, akawa anamshikashika katika ile nundu. Wakati anamshika katika ile nundu, alikuwa anamshika katika ngamia, katika nundu na katika dhifra. Dhifra ni sehemu hii ambayo ngamia mara nyingi huwa inatoka jasho, kama inatoka toka maji. Mtume akawa na paka paka kama vile kumbembeleza. Fa atahu rajulun, Mtume akauliza, wakati Mtume sala salama anamshikashika yule ngamia, akawauliza swali, liman hadha aljamalu, huyu ngamia ni wa nani? Ama huyu ngamia amefugwa na nani? Wakati Mtume anauliza swali hilo, fajaa fatan min al-ansar, akaja kijana mmoja wa kiume katika wenyeji wa Madina ambao ni Ansar. Faqala, akamwambia Mtume, akamwambia hadha li ya Rasulallah, huyu ngamia ni wangu. Akaambia ni wako? Akaambia naam. Qal, Mtume akamwambia yule kijana, afala tattaqi llaha fi hadhihi albahima, hivi humwogopi Mwenyezi Mungu kuhusu huyu mnyama? Allati malakaka Allahu iya, ambayo Mungu amekujalia ukampata huyu mnyama, humwogopi Mungu? Haya ya Rasulullah, kwani kuna nini? Mtume akamwambia innahu fa innahu, huyu ngamia sasa hivi umemsikia analia, anatoa sauti na anatoka na machozi, yashku ilayya, ananilalamikia, ananieleza matatizo yake, annaka, kwamba wewe uliomfuga huyu ngamia, tujiuhu, kwanza unamshindisha njaa, humpi chakula. Allahu akbar. Watudibuhu, halafu unamchosha, ay tutibuhu biamali shaqa, unamchosha kwa kazi nzito. Yule bwana akasema sadaqta ya Rasulullah. Katika riwaya nyingine anasema waturidu antabiahu, na unataka kumuuza huyu mnyama. Yule bwana akasema sadaqta, sadaqa ya Rasulullah, huyu ngamia anasema ukweli. Mtazamaji wa Africa TV, huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alijuaje? Nini kilichomjulisha Mtume kwamba mnyama huyu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba huu ni muujiza katika tanabuatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanyama wanamlalamikia, halafu na wanyama wanakwenda kutoa malalamiko yao. Ukienda katika ghazala kuna kina mnyama, kuna dhabu, yupo kenge. Alipokwenda ku kenge alizungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ni mambo ambayo yametokea katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili si la ajabu sana. Ukienda katika msikiti wa Makka, katika mji wa Makka, katika mantiqatul Hajun, kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara, yani msikiti wa mti. Hapa pahala katika Masjidu Shajara, Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alikuwa amekaa, akaja Jibril akamwambia, afala uriaka aya, nisikuonyeshe alama ya kuthibitisha kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtume wa kweli, nisikuonyeshe alama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini? Akaambia uite ule mti. Ndugu yangu, utakapokwenda haji, hebu jaribu kufika katika huu msikiti, uende ukapaone hapa pahala ninapopazungumzia. Na serikali ya Saudia, hukumatul mamlaka, Banat almasjid fi hadha almakan, masjidun yusamma au yu'raf bimasjid alshajara, ihda maalim altarikhiya fi Makkah, moja ya maeneo ya historia katika mji wa Makka. Tusimame hapa kwa mapumziko.